Ambaye alikuwa na hekima, alikuwa na akili ya viwango vingine. Tuseme wakati huo alikuwa hajapewa hekima, wala hekima haijatambulika kwake. Yeye akaomba hekima na busara, kwa sababu yeye kitu hakutaka mambo mengi wala nini, kile alichokitaka ni hekima na maarifa. Akamwomba Bwana. Bwana akashangaa sana, katika ufalme wake, katika dunia nzima hajakutana na mtu kama Suleimani. Watu wengi unapomuuliza ni nini upewe, anasema naomba ukanipe mali, naomba ukanipe vitu. Wanaomba vitu za ajabu ajabu, kwa sababu uzao ni wa kutaka na kutaka. Nataka nipewe watoto, nataka nipewe mali, baba nataka pesa, baba nataka shamba kubwa, baba nataka nyumba. Yani uzao ambapo wasaini uzao wa kutaka na kutaka. Lakini Suleimani akamshangaza Bwana, akamwambia ya kwamba nataka unipe hekima na maarifa, kwa sababu watu hawa mimi siwezi nikawaamua pasipokuwa wewe. Wewe ulikuwa mtu ambapo Mungu, ambapo ulimzingira baba yangu, ukamtunza vizuri katika ufalme wake, ukamlinda, ukamwongoza. Aliongoza vizuri kwa hekima, kwa heshima. Watu hawa pasipo wewe mimi siwezi. Mungu akashangaa. Mungu akamwambia katika ufalme wako hakutakuwa na mtu kama wewe, wala hata kuweko na wala hata tokezea. Akamwambia kwa kile ambapo hujaomba mimi nitakupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa asubuhi ya leo huyu Suleimani yeye ndiye anayetuambia habari hii. Anatuambia mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu. Haleluya. Anasema mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu. Ukikubali maneno ya nani? Maneno ya Mungu. Kwa sababu mwanangu, ukikubali maneno yangu. Unajua watu wengi hawataki maneno ya Bwana, hawataki kujielekeza kwenye kazi za Bwana. Imekuwa ni mambo ya ajabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Suleimani alikuwa na hekima. Kama unataka uishi miaka mingi, uishi miaka yenye watu kushangaa ilikuwaje ukafikia hiyo umri, lazima uheshimu wazazi wako. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5, tusome mstari wa 16. Maandiko inasema, uheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amen. Haleluya. Uweze kuheshimu baba yako na mama yako. Maandiko inasema ya kwamba unapoheshimu wazazi, maandiko inasema ya kwamba siku zako zitaongezeka, watakuongezea miaka. Katika miaka yako watakuongezea miaka. Maandiko inasema wazi sana, watakuongezea miaka, katika miaka yako itaweza kuongezwa. Jambo lingine, wewe utafanikiwa utakapoingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Tukitafuta vizuri tunakuta ya kwamba wakati Ibrahimu alipoambiwa na Bwana, hama katika watu wa ukoo wako uende katika nchi ya ugenini, nitakubariki ukiwa katika nchi ya ugenini. Ibrahimu alipoenda akafika katika nchi ya ugenini, maandiko inasema ya kwamba akamtolea Bwana sadaka. Alipotoa sadaka, Bwana akanena na yeye akamwambia, kwa sababu Ibrahimu alikuwa analalamika ya kwamba ndio sawa Bwana, umenipa shamba hili, ni shamba la kwangu, lakini sasa itakuwaje na ile hali mimi sina uzao, sina mtoto, itakuwaje? Akaambiwa ya kwamba hili shamba, kwa sababu baada ya kutoa akapata kausingizi kidogo. Maandiko inasema ya kwamba Bwana akanena akamwambia ya kwamba hilo shamba, kwa sababu uzao wako utatoka uende utumike katika nchi mgeni, Miaka 400. Baada ya miaka 400 watarudi kumiliki hili shamba, na hili shamba nimewapa watoto wa watoto wako, nimewapa watoto wa watoto wako. Hilo ndilo shamba Bwana analonena. Angalia hapa, Bwana ananena katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati, lakini haya maneno ukiyafuatilia unakuta ya kwamba wana wa Israeli katika Kutoka walipokuwa wametoka kule, wana wa Israeli, wana wa Israeli, Israeli ni Yakobo, Yakobo yeye ndiye Israeli. Sasa watoto wa Yakobo, wana wa Yakobo, kwa sababu Bwana alimbadilisha jina. Unapotembea katika njia za Bwana, ukatembea katika ukamilifu, ukatembea katika unyofu, jina lako linaenda kubadilishwa. Hautabaki na lile jina ulilopewa na wazazi wako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima watakupatia jina ambalo hiyo jina litashika. Amen. Halo. Watakuita Mbarikiwa, watakuita huyu ni Songo,